Bwana, kwanza hongera sana.
Asante Bwana Devi, habari za miaka tangia mwaka jana.
Bwana, nzuri sana na tunafahamu tulikutana maeneo sitaki kuyasema. Kwanza tuzungumze jambo la hapa. Hongereni sana.
Nashukuru insha Mwenyezi Mungu tunaingia finali. Mimi finali yangu ya pili naiona 93 nikiwa miaka 28 naiona finali yangu ya pili. Hii tunaingia jana na mimi nashiriki moja kuiomba dua timu yangu A to Z. A to Z. Sijaacha hata tone moja. Kama kuna shilingi yangu yote nidondosha kuiomba Simba dua yangu mpaka niingie finali.
Hapa bado ubingwa hamjachukua. Hali ni hii. Pengine mkichukua ubingwa itakuwaje?
Kwani Simba imemtoa Zamalek kwani kwaje? Uwanja wa Nyerere zamani. 2003 Simba anamvua Zamalek ubingwa wa Champions League. Akiwemo mchezaji bora Hossam Hassan. Akaa kocha wa Al-Masry. Alikiri Simba ni kubwa. Hossam Hassan goli la Gabriel Batistuta Batigo. Mungu ambariki sana sema alipo. Tukaenda Cairo Misri wakapata goli moja. Kule mkwaju ya penalti Juma Kaijuma penalti mbili. Penalti ya mwisho marehemu Christopher Alex Masa. Mwenyezi Mungu amrehemu kaburini. Penalti ya mwisho kapiga mua. Simba mtoa Zamalek. Na Zamalek kanikimbia juzi. Mimi peleka historia nyingine ndani ya mwezi mmoja kurudi Misri. Rekodi kumvua ubingwa mara pili mfululizo. Nipo tena nyingine. 2005 mvua ubingwa na hii ipo tena kanikimbia.
Wanasema kombe la luza hilo.
Ruza anasema wao so Simba. Sisi ni watu wa football she. Simba ni sisi football. Simba football ni academy. Simba ni taasisi kubwa. Dunia kubwa. Tanzania wana Simba ndogo, lakini duniani wanaangalia Simba kwa upana mkubwa sana duniani. So sisi, mimi sijisifii huko wenyewe wanasema Ujerumani,
Wakina nani Ujerumani, wakina nani wanasema hao?
Ubelgiji, wazungu wana mpira wao. Ukienda BBC yani Uingereza
Wanasema Simba?
ni kubwa. Kasema kocha Singida Uchebe alisema video Simba yangu ni ningekuonyesha video ya Uchebe akiwa Singida alisema Simba ni Tanzania wana kitu kidogo, lakini Belgium dunia nzima Simba kubwa sana.
Okay, nauliza sawa. Una ujumbe gani kwa watani ambao ni Young Africans?
Watani waache kukebeli mtu, wakiwemo wachambuzi wa mchongo wanasema Simba mbovu, Simba mbovu. Huyo mwalimu wa Yanga anasema mwenye pointi 6, mwenye pointi 1 anakwenda, mwenye pointi 6 aendi. Sasa yeye yuko wapi? Yeye kaishia makundi, mimi nakwenda finali. Finali ya pili. 93 mpaka sasa hivi ni saa tu. Watoto watatu na wajukuu watatu.
Kombe linabaki nyumbani.
Naanzia Morocco. Maandalizi ya shata tayari ya Morocco. Berkane mimi anisumbui. Berkane anisumbui.
Anampiga mtu 5-5.
Tano toka mfunga Simba. Mara ya mwisho kutana naye mimi sehemu moja kweli moja bila kwa Mkapa. Papo Simon Sako. Matokeo yake yeye tukakutana. Hii mara ya pili tena kukutana naye. Kocha Ibenge akasema Simba ni bora. Ushinde kwenye ligi kuu NBC kwa mchuano wa kimataifa Simba inabadilika sana. Kama kinyonga ndio hii hapa kinyonga.
Sawa, tumalizie. Neno lolote kwa mashabiki ambao wako hapa lakini na wengine wanaokutazama hivi sasa, unawaambia nini mashabiki wa Simba na wapenda soka wote kiujumla?
Wapenda soka wakiwemo wachambuzi wa mkono, wachambuzi wa mchongo, waige mfano Ali Mayai Tembele, kaimu mkurugenzi mkuu wa BMT, kacheza football, kacheza Yanga, mpira anazungumzia waachia mpira. Jamani, wacheni mapenzi, Simba iko bora. Mechi ya Almasi kwa Mkapa na mnukuu Ali Mayai kacheza mpira football. Wachambuzi wa football hajacheza. Wanachambua chambua tu. Wadili kuna football, wache siasa. Simba hiyo sema mbovu, sasa hivi iko wapi? Na wasi wache usiasa. Wazungumzie football. Sasa Simba anaumbua. Waposema Simba mbovu, hao wachambuzi. Simba iko inafika finali. Watu wako Terminal 3 wanaisura timu kutoka kwa Madiba.
Sawa, wakumbushe jina lako.
Naitwa John Mangia, jina langu la pili Mangia.
Inatosha sana bwana, asante.
Asante. Thank you.
Asante sana.